Kuhusiana na nguvu. Nikasema unataka kupambana na nguvu, powers. You want to deal with powers, nguvu kiroho. Unahitaji hekima ya Mungu kuliko kukemea kemea tu peke yake. Unahitaji ujuzi wa kutosha, na ni very simple ili mradi ukijua. Si tunaenda sawa sawa? Ni very simple. Na ndio maana nilikueleza, nilisema Mungu anapoona unapigana na nguvu, kuna wakati Mungu atakwambia usipigane. Kuna wakati Mungu atakwambia hii vita ni ya kwangu, niachie mimi mwenyewe. Sasa utaelewa kwenye Biblia kwa nini inakwambia vita ni vya Bwana. Sio kila vita ni ya Bwana, nyingine ni ya kwako na unatakiwa upigane. Haleluya. Lakini kuna vita ni vita za Bwana. Vita mojawapo ambayo ni vita ya Bwana ni hizi vita za powers, nguvu. Na kuna nguvu tofauti tofauti kwenye ulimwengu wa roho. Lakini hii nguvu ninayokuambia ni hatari kuliko unavyofikiri wewe. Hii nguvu inaitwa umaskini. Ni nafuu ukutane na shetani kuliko kukutana na hiki kitu kinaitwa umaskini. Sisi tunafikiri shetani ni very, shetani ni is a spirit. Sijui unaelewa kitu ninasema. Ndio maana Yesu anasema hana kitu kwangu, mimi nimemshinda. Nendeni mkaishi mkafurahie maisha. Hana kitu kwangu, mimi nimemshinda. Sisi tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo hana kitu kwako, na shetani mwenyewe anajua. Ndio maana shetani ili amdhibiti mtu ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake, mwenye neema ya Kristo ndani yake, lazima kuna vitu anavitumia. Haji yeye mwenyewe kichwa kichwa, kuna vitu anavitumia. Ndio maana una uwezo wa kumkemea shetani na shetani akaondoka, lakini matatizo yakabaki pale pale. Ukaendelea kumkemea shetani hadi akasema, jamani, mimi nilishaondoka, siko na wewe wala siko hapo, nilishaondoka, lakini matatizo yakabaki pale. Okay, inua.